Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, maana itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunaziposti hapa hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya siku ya jana bwana mkubwa Diamondplatnumz kuposti caption kwenye Instagram yake upande wa Insta story kuandika kwamba kwa sasa yuko single na hataki kujihusisha na mahusiano na mdada yoyote yule hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Akizungumza kusema kwamba hata Zuchu sio mpenzi wake tena kutokana na mambo ambayo yeye mwenyewe alikuwa anafahamu nini ambacho labda mwanadada Zuchu amemfanyia yeye binafsi. Baada ya kuachia caption hiyo, tuliona baada ya muda bwana mkubwa Diamondplatnumz alikuja tena kwa mitandao ya kijamii na kuzungumza kwamba unadhani ya kwamba kuwa single ni kitu rahisi, siwezi kuachana na mpenzi wangu kirahisi hivi ambavyo mnavyofikiria, nampenda na nitaendelea kumpenda siku zote, bado nipo kwenye kisiwa kile kile cha karafuu, nitaendelea kuzidisha upendo. Kwa hiyo ni tukio ambalo for sure lilisumbua sana siku ya jana baada ya Diamondplatnumz kuachia hizo caption mbili kwa wakati mmoja, kupita hata nusu saa baada ya caption ya kwanza kuachia caption ya pili. Ya kwanza ilionyesha kwamba kama vile amechukizwa na kutaka kuachana na mwanadada huyu Zuchu, lakini ya pili tulimuona Diamondplatnumz alizungumza kusema kwamba hawezi kuachana kirahisi na mwanadada Zuchu. Ni tukio ambalo lilitrend sana siku ya jana, lakini kiukweli mpaka hivi sasa limekuwa ni tukio ambalo linaendelea kutrend, lakini sio sana kwa sababu limekuja kufunikwa na the Royal Birthday Party ya bwana mkubwa Haji Sunday Manara. Sasa basi, kitu ambacho kimekuja kuibua hisia kubwa zaidi ni baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa mziki wa miondoko ya taarabu hapa nchini kwetu Tanzania pamoja na Zanzibar, kufunguka mazito juu ya hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz, kama vile amemtumia hivyo haraka Diamondplatnumz aone hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri kwa upande wa mtoto wake. Kwanza kabisa kitu ambacho amezungumza mwanamama Bibi Khadija Omar Kopa juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ni kwamba mwanangu sio mtu wa kumchezea chezea venye ambavyo wewe unataka. Usione nimekunyamazia kimya kwa muda mrefu ukahisi ya kwamba unaweza kumpelekesha mwanangu venye unavyotaka wewe. Kitu ambacho nakushauri ni kwamba kama umemchoka mwanangu, naomba umrudishe, kwa sababu nilimleta mtoto wangu hapo Wasafi nikiwa na maana kwamba ni sehemu sahihi kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake, na nimewashukuru kwa muda wote huo kwa sababu mwanangu ameendelea kupata jina kubwa sana. Sasa kwa nini Diamondplatnumz unanikosea heshima kila siku? Umekuwa ni mtu ambaye unamtumia mwanangu unavyotaka, mara uzungumze hili kwenye mitandao ya kijamii, mara uzungumze hili, unakuwa kama unamdhalilisha hivyo, wakati yote hayo ambayo unayafanya kwa mama yake mimi hujaniletea chochote kile, nikiwa namaanisha kwamba iwe barua iwe mahali kwa ajili ya kumposa mtoto wangu. Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unazungumza mambo tofauti tofauti? Yani kwamba kwa nini unamtumia mwanangu kama vile sehemu ya wewe kujipatia umaarufu? Sijapenda na wala sipendi kwa hiki ambacho nakifanya. Usione nimekunyamazia kimya ukahisi kwamba labda nafurahishwa na hiki ambacho nakifanya. Nakumbuka siku ambayo namleta mwanangu hapo Wasafi ulimpokea kwa heshima sana, na kuna mengi ambayo tuliyazungumza mimi na wewe. Sasa usiniponze nikaja kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza yote yale ambayo tulikuwa tunayazungumza mimi na wewe asili kuhusu Zuchu na kuhusu maisha halisi ya mimi na wewe. Naomba mwanangu na kuheshimu na naendelea kukuheshimu siku zote. Kwa hiyo hiki ambacho unaendelea kukifanya kwa mtoto wangu kiukweli unanivunjia heshima, na kuomba tena na kuomba tena na kuomba, ishi vizuri na mwanangu, usimfanye unavyotaka, kwa sababu siku ya jana alinipigia simu na kulalamika sana juu ya hiki ambacho umekifanya, na kuniambia kwamba kwa nini umeamua kufanya kitu cha namna ile, kwa nini kama mlikuwa na mahusiano msingemalizana wenyewe kwa wenyewe mpaka kufika kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza kauli kama ile. Kiukweli hatukupenda hicho kitu ambacho tunafanya sisi kama familia ya Zuchu, kwa sababu imekuwa inatupa sifa mbovu sana, kwa sababu sisi huku kwetu tumekuwa ni watu ambao tunaheshimika sana kulingana na mienendo ya kidini ambayo tunaenda nayo. Nadhani hata wewe mwenyewe unafahamu sisi ni watu wa maisha gani. Kwa hiyo hiki ambacho nakifanya, na kuomba mwanangu, ishi na mtoto wangu kama sehemu ya wafanyakazi wako kama mama yako alivyozungumza, na usiishi na mwanangu kama swala zima la mahusiano kumpelekesha hivyo. Kama unataka kuendelea kuishi kimahusiano mwanangu, basi naomba uje ujitambulishe nyumbani ili tukupatie baraka zote, basi muendelee kuishi kuliko haya ambayo unayafanya kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli sio mambo mazuri Nimeumizwa sana juu ya hiki ambacho unakifanya kupitia mtoto wangu kujipatia umaarufu, ni kitu ambacho sio kizuri kwa kweli. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Zuchu kwa hisia kabisa, kutokana na mambo ambayo ameyafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, kama vile kumdhalilisha hivi mtoto wake, mara yupo naye mara anatangaza kuachana naye, kwa sababu sio mara ya kwanza Diamond Platnumz kutangaza kuachana na baby mama wake Zuchu. Tumeona mwaka jana alishakutangaza kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na dada yake na msiwaite tena wapenzi, lakini tukaja tukaona akaja akajirudisha. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anamfanya Zuchu venye ambavyo yeye anataka, akitaka kuwa naye anakuwa naye na akitaka kumwacha anamwacha. Kwa hiyo ni tukio ambalo kiukweli watu wengi wamelizungumza kusema kwamba Diamond Platnumz kama vile analeta udhalilishaji wa kingono, na kwa nchi za wenzetu kiukweli udhalilishaji wa mwanamke katika swala zima hili la mahusiano kiukweli unafunguliwa mashtaka na unaweza kukaa jela bana kwa hiki ambacho unakifanya, kwa sababu inakuwa kama udhalilishaji na unyanyasaji hivi kwa mwanamke. Kosa kama ile tunaliita unyanyasaji wa kingono ni kitu ambacho watu wamezungumza kuhusu Diamond Platnumz anaomfanyia mwanadada Zuchu baada ya mama mzazi wa Diamond, amini wa Zuchu, bibi Khadija Omar Kopa kuzungumza kauli kama hiyo kwenye mitandao ya kijamii kwenye moja interview ambayo amehojiwa baada ya hiki ambacho kinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuonesha Diamond Platnumz kama vile anatishia hivi kumwacha Zuchu, mara anamrejesha tena penzini. Ni jambo ambalo for sure limemuumiza sana mama mzazi wa Zuchu. Wewe mpenzi wa YouTube Media, unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu kuonesha kama vile anampenda hivi mara anamwacha, unahisi kwamba ni kitu sahihi kweli? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. Vile vile tunakushukuru wewe mpenzi wa YouTube Media, tokea tumeanza mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo tuta trend hapa hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakusii tu ni uendelee kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, uweze kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, pia itakuwa rahisi kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunaziposti hapa hapa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Back nasi for more update. Ciao.